Na mtazamaji, kama unavyofahamu, mara nyingi katika jamii, haswa wanawake ambao walilea watoto awe ni wa kike au wa kiume, mara nyingi wanakuwa na changamoto nyingi wanapotaka kuingia katika swala la mapenzi. Na hii leo basi jioni tutataka Bi Msafwari aweze kutufafanulia, na wewe pia mtazamaji unaweza kutuchangia kwenye mdahalo huu ili tuweze kujua na kuweza kuwasaidia wengi walio kule nje na wajue wataweza kuendelea vipi. Karibu kwenye studio zetu Bi Msafwari.
Asante mwanangu. Jambo ambalo tumelizungumzia ni kwamba iwapo msichana amepata mtoto akiwa nje, wakati mwingine mtu hupata kwa bahati mbaya. Maana kuna ile mtu hupata mtoto kwa bahati mbaya. Kuna wale ambao wamefanya kama tu ni mchezo ule ambao watu wasema wakibe, na akapatikana na mimba, lakini hakuitarajia kama anaweza kuwa na mimba. Lakini nasema kwamba ile sio mwisho wa maisha. Ni kitu cha kufanya ni kwamba iwapo jambo kama lile limetokea, ni mtu tena ajieke vizuri, yani mtu ajilinde. Ukijilinda utarudi katika hali yako ya usichana na unaweza ukapata mvulana. La kufanya kama umepata mvulana katika hali ile kwamba ulikuwa umezaa mtoto katika hali isiyoeleweka, labda hukujua, kitu cha kufanya ni kwamba utakapokwenda kupata mchumba wa pili usimfiche yule bwana. Mwambie umenipenda, lakini mimi kwa bahati nzuri ama mbaya nilipata mtoto nikiwa darasa la 8 ama nilipata mtoto nikiwa form 4. Kwa hivyo huyo mtoto yuko nyumbani. Tena unamwambia mapema sana. Unapomwambia bwana yule mapema, akupende akijua uko namna gani. Kwa sababu ukinyamaza usimwelezee, ifike kwamba ile kwamba ataka kukuoa, amefika labda imefika wakati kwamba mmeenda mbali, mwaenda kwa mahari, ufike nyumbani wageni wamefika, mtoto yule unajua na nani ni wa mke wako. Lile jambo limetatiza wanaume wengi sana, wakitaka kuoa, akifika kule kwa mahari akasikia kwamba kabisa hatamuoa mwenzake tu kwa ile tu kwamba mwenzake hakuweza kumwelezea kama ana mtoto. Kwa hivyo nataka tu kuwashauri wale ambao mlizaa manyumbani, tunaweza tukasema kwamba kuna kuzaa kwa bahati mbaya, hata kama ulipenda pia waweza kukaa ukatulia na ukajiweka katika hali ya kujilinda, lakini usiweke siri. Utakayempenda kuanzia day one mwambie akupende, akijua kwamba amekupenda na akijua kwamba amekupenda na vile ambavyo uko navyo na kile ambacho uko nacho.
Bi Msafwari, kidogo hapo kwa day one mimi sikubaliani napo, maanake unasikia kwamba wakati huu vijana wengi wanakwepa sana majukumu. Sasa kuna wanawake wanasema kwamba wacha penzi linoge kwanza.
Ndio useme.
Ehe.
Ukiliacha likinoga, ukija ukisema, unajua wakati mnapopendana vile ninavyoona wasichana sasa vile mwafanya. Mmependana, wewe huna siri. Wasema nishapendwa na mtu fulani. Itakaa mpaka itakuja kufikia kwamba yule bwana alipate kabla wewe hujamuelezea. Basi pale hulichukulia vingine. Uzuri ni kwamba umweleze wewe mwenyewe. Mimi kwa bahati nzuri ama mbaya nilipata mtoto. Ukianza kumwelezea mapema, mapema tu ile mara ya kwanza, unajua ukianza kuelezea mtu mara ya kwanza, unajua mimi niko hivi na hivi, pale ndio akupende akuchukie. Usingojee paka penzi linoge, mwambie mapema ndio aamue kama atakupenda. Kuna wengine huwa na watoto wawili hata watatu, na mtu akapata bahati nzuri akaolewa. Maybe katika kule kupata yule bwana alielezewa, akaona kwamba yeye hao watoto walipatikana katika njia yule mchumba anaielewa, na akamuoa mke na wakaishi vizuri. Maana yule labda alipata watoto ana ujuzi wa kuishi na mume, akapata bwana na akaolewa. Kwa hivyo nataka kuzungumza kwamba kwa wale ambao wako na watoto manyumbani, kitu cha kufanya ni kwamba usiache uweke siri, ungojee mpaka bwana siku za mwisho ndio uje umwelezee. Mwelezee bwana mapema, mapenzi yakiendelea kunoga yanoge mkiwa hivyo hivyo mko na mtoto na anaelewa. Sasa basi, kama huyu mtoto ni wa kisichana, mimi ningependa kuadvise huyu msichana hivi. Ikiwa ulizaa mtoto wako wa kisichana na uko kwenu na umepata bwana anataka kukuoa, na huyu mtoto alilelewa kwenu, labda mtoto amefika darasa la 4 ama la kwanza, wapata bwana, yule mtoto mwache awe last born wenu pale pale nyumbani kwenu. Wacha wewe uolewe uende uanze maisha yako, kwa sababu wakati mwingine inakuwa vigumu mtu anapoolewa na mtoto wake aliyemzaa nje. Siku hizi mabwana wamebadilika, unakuta kwamba unamuoa mtoto anaenda akiwa ni msichana, ama labda kwa mfano unaolewa mtoto wako amefika 8 ndio umeamua kuolewa, yule bwana akaanza kwenda kumwangalia yule msichana kwa macho tofauti. Mimi na advise kama uko na mtoto wako ulizalia kwenu na unaolewa akiwa amefika umri wa kwamba anaenda 7 8, mwache mtoto abakie kwenu. Na ikiwa uko na mtoto wa kivulana, basi yule baba bwana ni ashauri moyo wake, amekupenda akupende na mtoto, kwa sababu mtoto kama huyu ukisema kwamba kwa mfano useme unamwacha, wakati mwingine inakuwa vigumu. Wale ndugu dada zako wako pale nyumbani watakuwa wakiona kwamba huyu alizaliwa labda ni nje ya ndoa, Na kama vile sisi tunaamini mambo ya urithi wa mashamba, inaonekana kama yule mtoto labda yuko pale kwa sababu ya yale mashamba. Sasa kama yule mtoto wako bwana amekupenda, akupenda na mtoto wako, at least muwe mmepata first born wenu nyote kwa pamoja, inakuwa ni vizuri. Lakini
Lakini unajua Bi Msafwari, kabla hujaendelea sana, wengi wa kina mama ambao wamezaa mtoto wa kiume, nadhani wao ndio hupata changamoto kubwa zaidi katika kupata mchumba.
Na ndio
Maanake inasemekana kwamba wanaume wengi wanaogopa kuoa msichana mwanamke aliye na mtoto wa kiume.
nataka nikwambie kwamba mwanamme atakapokuwa amependa, hata ukiwa wawili wa kivulana na amekupenda, amekupenda. Kama ako na shuku na kama yale mapenzi si ya kisawa, maana ulimwelezea mapema. Kama ulimwelezea mapema, nataka kukwambia kama unajua maana ya mapenzi, anakuwa na watoto wako hivyo hivyo, anakuwa na mtoto wako hivyo. Hata ninavyozungumza ni wengi wameolewa na watoto zaidi ya watatu na wameishi kwa furaha. Muhimu muambie. Na kama wewe kwa mfano unafanya kazi, ndio nakwambia yule mtoto kumwacha pale nyumbani ni vigumu. Ni vizuri uolewe na mtoto wako, ndio kama ni malezi uelewe kwamba mtoto wako unampangia maisha ya kinamna gani. Iwapo yule mtoto yuko na babake, maanake siku hizi naambia wavulana wakienda wakizaazaa hovyo waelewe kwamba malezi mtoto baba ni ulee mtoto wako. Ikiwa kuna malezi unayapata kwa yule baba aliyezaa yule mtoto, maanake hakuja peke yake, basi yale malezi akupe ukiwa wewe uko pale kwa yule mme wako, na wewe ukaweze kusaidia nani? Ukamsaidia mtoto, ukamsaidia kielimu.
Naam. Kuna lile swala nyingine Bi Msafwari ambalo wengi pia wameweza kuligusia katika arafa zetu. Jamii kwa ujumla. Tuseme kwa mfano ukiwa ni mama, mtoto wako akuletee mwanamke akwambie ndiye nataka kumuoa huyu, lakini ana watoto, mara nyingi anachukuliwa na vikwazo kwa sababu ya kuwa na yule mtoto. Sijui swala hili linaweza kushughulikiwa vipi, tuseme kwa kina mama mavyaa ama kwa familia kwa ujumla.
Kwa kweli kwa mama yoyote ni lizito. Kwa mama yoyote unapokwenda mvulana na kwenda kumwambia mzazi kwamba naenda kumwoa mwanamke ako na watoto kama kwa mfano wawili, mmoja wanaolewa na watu wakazoea, hawaoni shida, lakini wawili watatu, yule mama anapata mshtuko kidogo. Maanake kila mtu taka chanzo chema, wataka jambo lianzie kwako. Atapata ai, ni kwa nini? Kwani utauliza wasichana wamefanya nini? Wameisha. Lakini wakati mwingine sisi wazazi ni tuangalie penzi la wale watoto, na yule mama aliwapata wale watoto kwa njia gani? Kwa sababu kuna wengine pia ni wajane. Unaweza kupata mama ni mjane, mama alikuwa mzuri, yule bwana atakayekumwoa namjua alikuwa na tabia nzuri, lakini bahati mbaya tu bwana akafariki. Yule mama na yule bwana ataka kumuoa, ni aende awashauri wale wazazi wake mwanzo, ambie mzazi wangu, japo yule alikuwa ameolewa na bwanake amefariki, lakini mimi ninampenda, mwaonaje? Ujaribu kushauri mama paka labda kama ni umfanyie ushauri mpaka mama aelewe wataka kuwa mke wa namna gani. Lakini kule tu kuja kwamba ni huyu ni huyu, eh? Lakini na tena pia tuangalie na umri. Usije ukaangalia wewe ni kijana waenda beba mama wa 45 years ni mjane, wamleta nyumbani, mama amefika menopause, sijui yaitwaje Kiswahili.
Sio umependana Bi Msafwari?
Ndio wamependana, lakini sasa unaelewa yule mama ako na watoto wake, na huyu mume naye pia atahitaji nini?
Sema kuna penzi.
Atahitaji mtoto, na mimi nyanya nahitaji mjukuu wa mwanangu. Sasa ukiangalia kama mimi nahitaji mjukuu wa mwanangu, hapo ni mpaka tuulize maswali mara mbili. Kwa hivyo utakapotaka kumuoa, angalia miaka yake iko namna gani. Hii miaka ni miaka nitakuja kupata mjukuu ama naletewa nyanya mwingine awe hata ni mkubwa kumshinda huyo mke. Maanake kulingana na mavazi ya sasa waweza kwenda kusema huyu ni mjane aliachwa na watoto watatu, wasema ninapenda naenda kuoa, akija anamzidi umri nani? Huyo mama kwa kukuzaa. Ni uangalie umependa mwanamke kweli, lakini uangalie mwanamke amekupita na miaka mingapi, asije akawa ni nyanya ukitaka kuongezea wako na ukafanya nini? Ukakosa.
Tuseme
Tende tu eh?
Pole kidogo. Kuna baadhi tuseme kama msichana ana mtoto ima ni kijana ama ni msichana ana mtoto mdogo. Je, wakati mwafaka wa kumwonyesha yule kijana ambaye ni mpenzi wako, wakati huo ni wakati gani?
Kwa kweli unapozaa mtoto, mtoto anahitaji mapenzi ya mama. Mpatie mtoto muda akue. Kama ulimpata mtoto na unajua uchungu wa kuzaa, ni mpaka ujipatie na wakati pia wa kuangalia yule mtoto akue. Mwache mtoto akue mpaka aelewe. Yaani mtoto anaelewa ni nini. Utamueleza mtoto sasa, unajua si unajua wewe hauna dadi. Sasa mimi nimepata dadi mwingine. Hata usimwambie ni uncle, manake kina mama wanapenda kudanganya watoto ati uncle uncle amekuja, mwambie baba.
Anko.
Umepata baba mwingine, sasa huyu ndio babako. Na ukimshauri vizuri yule mtoto akipokea yule baba kama ni wake, yule baba anakuwa ni wake. Kuna watoto wamelewa na mababa waliooa na wake zao, wako na maana hata kushinda uliyemzaa mwenyewe. Kwa hivyo hatuzungumzi kwamba mtu akizaa aone kwamba hawezi akaolewa. Anaweza akaolewa na akapata bahati nzuri, akapata mume wa kupenda wale watoto, tena akawalea kwa njia nzuri, na wale watoto wakaja wakawa wa faida kushinda aliowazaa mwenyewe.
Tumegusia swala la kina mama sana. Sasa maana yake hawa mababa, hawa watoto sio na mababa, sio wana mababa.
Mababa hawa wapo.
Sasa wapo wale wanaume ambao wamezaa na wanawake wengine na wanataka tumaini, ama wamepata mchumba ambaye wanataka kuendelea naye. Hasa tunauliza, je, ataendelea kumwangalia mtoto wake? Na huyu mwanamke ambaye anamleta ndani ya nyumba yake, ndani ya maisha yake, ataweza kuhusiana vipi na yule mtoto?
Kwanza kabla hajaoa, hajamuoa huyu msichana, amweleze nilikuwa na mke na mke akazaa na mtoto yuko mahali fulani, kwa sababu kuna wanaume wengi nao huficha wasichana, akajifanyisha kabisa ni kijana hajawahi kuwa, na kwa vile hawana alama ukafikiria unaolewa na kijana. Ukija ukifika utakuta kwamba kumbe alikuwa na mke ameoa na watoto wako pale kwa mji. Sasa nataka kukuambia wewe kijana, kama uko na mtoto ulipata wa nje, unapopata msichana mwambie mimi niko na mwanangu niliyepata. Na kwa kweli huyu mtoto pia anahitaji mapenzi ya yule baba. Kwa hivyo ni vizuri umshauri huyo mke unayemwoa, niko na mwanangu. Japo penzi likiingia, wajua kama tunavyozungumzia mtu yote ambaye ana msichana, mtoto kwa mfano nyumbani ni bwana ama ni msichana, wakioana mapenzi huzidi sana. Mapenzi ya kwanza mpenzi, hata pale mapenzi huharibikia, nashindwa kujua ni wapi. Maanake yale ya kwanza, hata mtu akikohoa ile kohozi unaona kama ni perfume linavyokuwa. Sasa basi shida ni kwamba wale watoto hukosa yale mapenzi ya baba ama mama. Sasa kitu ningekuadvise, hata lile penzi likiwa limezidi sana, usimsahau mwanao, umwangalie mtoto, na wewe pia uweke kipindi cha mapenzi na nani, na yule mtoto. Na yule mama umshauri, umwambie kwamba huyu mtoto ni wangu, ili akaweze kumwonyesha yule mtoto nini mapenzi. Japo wakati mwingine ni vigumu kwa yule mama kumwonyesha yule mtoto mapenzi, lakini ukifanywa ushauri na ukiwa uko kimungu, unaweza ukalea mtoto na kesho mtoto akaja akafanya nini, akakusaidia.
Bi Msafwari, pale kwa msichana umesema ikiwa ni mtoto wa kike unamwacha nyumbani, manake watu wengi wanauliza, je, itakuwaje?
Yeah.
Unamwacha kabisa ama wakati mwingine utakuwa?
Mtoto si kumwacha kabisa, mwache mtoto tu alewe kama mtoto wenu wa mwisho.
Naam.
Nikizungumzia hivi kwa sababu nimekuwa mshauri, nimekumbana na visa vingi sana vya watoto wanaolewa na mama zao, na baadaye babake yule mtoto anafanya mapenzi na yule mtoto wa kisichana. Hivyo ni vitu nimevishuhudia live, hasa Mombasa. Hata ukikuta kwamba mama aondoke amwachie mwanae nini nyumba, mwanipata? Mama aondoke amwachie mamaye nini, mama aondoke amwachie mwanae, sema ikiwa ni hivyo na baba basi mimi siwezi kukaa. Ni visa vingi ambavyo nimekutana nakwambia visa vingi nimekutana navyo vya baba anamtamani mtoto wake ambaye hakumzaa.
Hakumzaa.
Mwingine alizaa akaacha mbali kidogo prime kwao, akasomee kwao. Baba akaenda akamchukua akasema nataka kumsomesha huyu mtoto, lakini kumbe si kumsomesha, akaanza mapenzi na yule mtoto. Kwa hivyo ni wengi tumezungumza kuona kwamba mababa wanawatamani. Maanake unajua ule urembo ukiwa nao, ukienda ukianza kupungua pungua kidogo unapozaa, yule mtoto baba humfananisha kama nani? Kama wewe sasa ulivyokuwa. Sasa baba akaanza kugeuza mawazo. Na sasa kwa hivyo kwa sababu siku hizi tumeona mababa wamekuwa na mawazo mengi. Maanake nikizungumza hivi tumeona mambo yale ambayo tulikuwa hatuyaoni. Tumeona punda, tumeona kuku, tumeona mbuzi. Hilo basi kama wewe umeona wanaume na mbuzi, ni wanaume wale wale wetu ambao ni wanaume.
Bado samaki.
Sasa iliyobakia, kama ulizaa mtoto wako muate, akalewe pale, akikua mtoto atakuja kuwasalimia. Lakini ukimwacha freedom mtoto na ni baba ni baba, yaweza kuja kuharibika. Mimi nita advise muache mtoto, maana tunavyoona mambo, dunia imeyayuka, mambo yamekuwa si yale yaliyokuwa kitambo, heshima imepungua. Kwa hivyo mimi naona mwache kwenu.
Naam, kuna lile swala umezungumzia hapo ukisema ya kwamba mtoto anahitaji mapenzi baba yake.
Na mama
Kwa hivyo itahitaji ya kwamba yule mke ambaye anaingia katika nyumba ya mwanamume aliyezaa mtoto nje awe anaelewa jambo hilo.
aelewe.
Sasa mushkili unatokea hapa, Bi Msafwari. Tuseme kwa mfano mimi na mtoto wa kiume nimepata mchumba, mtoto wangu bado anataka anaangaliwa na babake.
Ni katika maelewano yapi ambapo nyumba hizi zitaweza kuishi kwa utangamano? Maanake ufahamu ya kwamba mtoto atataka babake, sio? Na kule kutazaliwa watoto wengine. Mimi nami nimeolewa na mwanamume mwingine. Mtoto ni yule mmoja, nyumba ni mbili, wazazi ni wawili wawili. Itakuwaje haswa kwa huyu mtoto na wale wazazi, wataweza kushirikiana kivipi?
Mtoto kwa sasa, kwa mfano, labda yule mtoto baba alikataa kumlea, ama baba alioa akawa yuko busy na yule mwanamke akawa mtoto halewi vizuri. Mama wewe umeamua kwenda na yule mtoto, lakini huyu baba yuko tayari kumsaidia mtoto. Ni wewe mwenyewe umwelewe unapompatia ruhusa mtoto kwenda kwa baba, uelewe kwamba yule baba alifanya nini, alimzaa. Na akienda usishughulike na mambo ya pale, inategemea yale malezi anayepata pale mahali. Mtoto akitaka kuja kukusalimia nako pia baba naye afanye nini? Amruhusu mtoto. Hakuna malezi mabaya kama yale baba aseme sitaki mtoto aende kwa mamake, ama mama useme sitaki mtoto aende kwa baba. Hapo mtakuwa mnafanya makosa, manake yule mtoto hakuja duniani kwa kupenda yeye, nyinyi ndio mliosababisha. Kwa hivyo mwache mtoto, kama ni raha ya mama aende kwa mamake, kama ni raha ya baba aende. Na kama yule baba aliyemzaa na wewe uko naye, ako na haki ya kumsomesha mwanaye. Yeye akuletee pesa umsomeshe mtoto, akuletee mapeni umnunulie, umfanye mtoto shopping.
Lakini huoni kama huyu baba mwingine anaweza kuwa na mushkili akaona kana kwamba anadharauliwa iwapo baba yule mwingine anatekeleza majukumu ya mtoto wake?
Hata kama anatekeleza, ataonaje hivyo na hali mtoto alizaliwa na mwingine? Lazima mtoto aende kwa babake amsalimie. Mtoto kabisa hawezi kuwa kwamba hata ukiamua umeamua, na kama kuna mtoto ana babake aende amwone babake. Ikiwa babake ako na kwa mfano kama ni wa kivulana na baba ako tayari kumlea mtoto wake, amchukue. Lakini ikiwa yule baba hana nafasi na uko naye, yule baba ako na haki ya kukupatia mapeni ya kukusaidia kulea yule mtoto akiwa yuko mkononi mwako na yule bwanako, na yule bwanako aelewe. Unajua kuna kitu wivu huwa unaingia pale. Ukienda mtoto akienda pale, labda mwanze yale mawasiliano na mambo ya penzi ya mapenzi naye ni mazito. Wakati mwingine ni wewe usiwe ati kwamba unasema kwamba nampeleka basi waenda wewe mwenyewe mwende mshinde mrudi jioni. Kama umeolewa mwache mtoto aende peke yake, alafu baadaye mtoto afanye nini? Arudi.
Arudishe.
Hapo mume aliyekuwa naye atakuelewa. Lakini si kwamba guu liko pale na guu lingine liko huko. Ni mtoto. Mtoto asikatazwe mzazi yote, si mama wala si kwa upande wa baba. Maanake yule mtoto ako na mtu aliyemleta. Kwa hivyo ni lazima mtoto apewe ruhusa kwenda kwa mama ama kwa baba. Na pia kuna jambo lingine ile ambalo ningependa mimi kulizungumzia. Hawa wamama pia na ambao hawakuolewa, kuna wamama wale ambao wamefika miaka ishapita ya kuolewa na bado tunamuita ni single parent, iko peke yake. Kuna mama kama huyo ambaye wengine hulea watoto wao vizuri hata kushinda wale walioolewa ambao wako na mke na mume. Kwa sababu gani? Huyu mama kutoolewa, wengine si kupenda kwao. Wengine unatamani kweli kuolewa, lakini inafika wakati wataka kuolewa wakuta kwamba bwana hataki nini, hakuoi tena.
Hataki kuoa.
Kwa nini? Kuna mambo mengine ni yale ya kiroho, yani spirit zinaandama. Nyanya hakuolewa, kwa jamama hakuolewa, kwa msichana hakuolewa. Ikiwa msichana kama wewe umepatikana na jambo kama lile, nenda ukaombewe kidini yako, manake unafungwa na mambo kama hayo.
Na mama kama haya.
Mengine nayo ni ile kwamba bwana akija, oh, mara ana pua kubwa, oh, mara hana pesa, miaka yaenda dada, wajashtukia umezeeka ukiwakagua.
Bi Msafwari. Naam. Naam.
Kwa hivyo kukagua sana nako pia hakufanyi hakufai.
Kanze, hilo swala la kukagua ni swala ambalo tunapaswa kulizungumzia.
Kulizungumzia wakati mwingine bila shaka, maanake tunaarifiwa kwamba muda kidogo umeleta mushkil,
Sawa. Sawa kabisa.
Na
Sawa kabisa.
lakini
mimi pia nataka kusema hivi mtazamaji, huwa kwamba mtoto huwa si haramu, ila kile kitendo ni cha haramu.
ndicho haramu kweli kabisa unavyosema Lulu.
Kwa hivyo msimsumbue mtoto kwa
Msimsumbue mtoto kwa starehe zenu.
Haya, shukran sana mtazamaji kwa kuwa na sisi, na hadi wakati mwingine mtazamaji, wiki itayokuja. Kumbuka unaweza kuchangia mada ambazo tutaweza kuzungumzia kwa mahali hapa. Kwa hivyo utatueleza hapo baadaye na tutaweza kuzungumzia swala hilo. Shukran sana kwa kujumuika nasi.
Kwa heri.